Hisia yenye ilikuwa inanikujia ni kama nimempigia simu.
Yes. Aha.
So hiyo fasi ilikuwa ni kama tunaongea kwa simu, namuuliza vipi ama mambo yenye nasikia ni kweli ama ni vipi.
Aha. Yeah.
So nilikuwa siamini eh.
Yes. Aha.
So ni kama nilikuwa tunaongea naye kwa simu yani.
Okay.
Yeah.
Ah, katika kurekodi pale
Nilikuwa nakumbuka chenye nilikuwa napitia, venye nilikuwa napitia.
ukiwa kule.
So yale mawazo ndo
Kumbe mwanangu watoto wa kike yani unaweza muamini kweli alafu mwisho wa siku akaja kazingua pale.
bana eh.
Kwa sasa hujawahi onana naye tena macho kwa macho.
Nilimuona tu but ilikuwa tu hatukuongea.
Hamkuongea.
Tujaikaa chini hivi tukaongea.
Ah, ulionaga tu fresh tu.
Ongea tu no, niliona tu ni ya chini.
Na labda niulize tu swali la uchokozi kidogo, labda ile hela ambayo anatumia yule mshikaji ambaye alikuwa naye bado wako naye mpaka sasa ama alikuja kuachana?
Sijafuatilia sana, sijafuatilia sana hivyo lakini sioni kama wako naye.
Haujafuatilia pia hii story. Okay. Kwa hiyo ni kama pia ilikuwa labda alivyofanya vile na yeye pia mtu akawa mambo kama yale.
Sioni kama wako naye. Ni kama yeah.
Labda hiyo muziki labda mmeufanyia katika nani studio gani pale?
Tumefanyia na Generali kule Mombasa.
Oh, Generali Mombasa pale.
Yeah. Yeah.
Okay, sasa labda niulize labda gharama au muziki kila kitu audio ilifanyika shilingi ngapi labda?
Audio tulifanya na 6K.
Oh, 6,000 pale.
Yeah.
Okay. Sawa. Labda kwa huyo mtazamo wako kwa wasikilizaji ambao wanakusikiliza sasa hivi, kwa sababu wanatumai kwamba wana Milazo wamerudi rasmi. Je, ni mambo gani ambayo tutegemee ama tutarajie kutoka kwa wana Milazo?
Bwana, sasa hiyo ndo habari ya mjini, yani Milazo sasa hivi tumerudi back, tumerudi full.
Ehe. Ehe.
So sasa hizi yani ni hit after hit, hit after hit.
Kwa hivyo kazi zinakuja nyingi sana.
Kazi zinakuja mingi sana, mingi sana.
Kwa hivyo hatutategemea kwamba wana Milazo watakuja wapotee tena pale.
Hamna kupotea yani.
Wamekuja rasmi rasmi zaidi.
Tumerudi rasmi sasa hivi Milazo ni kundi la watu wawili, Marcus na Mato Chris, na tunakuja na ubaya sana yani.
Aha. Yes. Aha. Kolabo vipi? Mimi nilikuwa nataka kolabo moja pale. Mshirikishe ngoma moja pale. Unajua mwanangu na mimi napenda penda muziki kidogo.
Bwana, mimi najua labda ni mtangazaji tu, sijui kama unafanya muziki.
Eh, Mimi nataka pia tujaribu.
Au sio?
Tujaribu pale. Tufanye kitu kimoja tu peke yake, alafu tuone kitakuwaje.
Bwana, si Milazo si wachoyo.
Si wachoyo.
Ukija ukikaa tukiona kama unaweza.
Aha.
Actually pia tuko na plans kama Milazo, tunataka baadaye kuje tu, yani iwe kama crew.
Okay. Okay.
So after tumejisukuma tukiona tumefika mahali, tuta sign ma artist, tuta sign talent, so baadaye tunakuja ikue it's like a crew fulani hivi.
Aha. Okay. Yes.
Tufanye vitu moja amazing sana.
Sawa sawa kaka. Kuna swali moja ambalo nataka nikuulize labda.
Yes sir.
Marcus, labda ukiamua kuvunja kabati, ukiamua kutakata, ni swali ambalo ukija Club Kididi ni lazima mwanangu tulijue.
Yes sir. Aha.
Labda ukiamua kutakata, umesema leo acha ni kladi. Kama leo hivi nataka tujue kutoka kwa mguu mpaka juu umevaa shilingi ngapi?
Au sio? Tuanze juu ama tuanze chini?
Tuanzie chini, tuanzie ngoja kwanza fungua calculator. Nakuwa na calculator hapa.
Au sio?
Special. Tujue pale ndugu yangu Marcus. Tuanzie pale chini kwa kiatu pale.
Okay, chini niko na Y3, nimechukua tu na 45.
Ehe. 45 pale.
Yeah.
Okay, sawa. Socks unavaa shilingi ngapi? 100, 200.
Bwana, hii ni lebo, si umeona, unaona niko na lebo fulani hapa Adidas.
Eh, za shilingi 50 hapana.
Hamna. Hamna bana.
Kwa hiyo ngapi? Ngapi?
Hii ni lebo nimechukua na 1000.
1000.
Yeah.
Socks mwanangu.
Socks mzee baba.
Socks.
Unaona angalia lebo mwenyewe.
Eh?
Angalia lebo ile mzee.
Ngoja Ryan.
Eh.
Ryan, unaitika hiyo wapi mwanangu, uko wapi wewe?
Yo, niko hapa.
Umevaa socks ya shilingi ngapi kaka? Eh?
Mimi hata sijavaa socks kabisa.
Hauja. Sawa. Haya, sawa. Tunasonga mbele pale. Ehe, tunakuja pale wapi? Trouser pale.
Okay, trouser nimepiga tu jeans simple.
Aha.
Nilichukua na 2K.
2K pale. Sawa kabisa. Okay, tunapanda juu kabisa. Belt vipi ama noma?
Mi si fan wa belt.
Sawa, tunakuja juu pale.
Nimepiga tu hii ni simple, nilichukua na 15.
15 eh? Okay, kuna ubaridi fulani pale shingoni pale.
Au sio?
Eh, hiyo inaenda na ngapi?
Bwana, si unaona hii kabisa ni silver G.
Naicheki ubaridi pale moja hatari sana.
Nilichukua na 11K.
Eh?
Nilichukua na 11.
Ryan, mwanangu mbona una chain?
11. Ah, mimi si chini bro, mimi si chini.
Eh? Acha tuongeze pale. Ngoja tuongeze pale ngapi? Acha tuongeze pale tujue inakuja okay, acha tuongeze 11 pale. Tuweze kujua inakuja ngapi. Sawa. Kofia pale.
I snap simple tu nimechukua 900.
900.
Baba.
Kuna jamaa alikuwa ananiambia wao wakibageni sana 250. Okay, kwa mikono vipi?
Mikono na tuka silver simple.
Aha.
Nilichukua tu na 18.
18. 1800.
1800 ya.
Eh. Eh.
Noma sana. E bana, tukipiga hesabu ya Marcus, Marcus pale anapiga 22,700. 22,700. Jamani, ukiwa msanii lazima uinvest, eh? Ukiwa msanii lazima uinvest pale, mavazi lazima uklari pale. Hata mtu ukiangalia anasema da, kweli mwanetu ametakata, mwanetu ako fresh. Bana Marcus, hongera sana.
Shukran sana.
Alafu pia pole sana kwa ile story ambayo uliweza kupatana nayo.
Haya, nishapoa.
Haina noma. Mimi labda msikilizaji pale, nikwambie nikupatie tu nafasi ya kumuuliza Marcus swali lolote ama mwana Milazo pale. Nataka upige simu pale kwa 0798 13 1924. Nataka upige simu pale. Piga simu pale kwa 0798 13 19 24. Hiyo ndio nambari pale ya kupiga simu. Nambari ya SMS. Naona kuna mtu ananipigia simu na nambari ya SMS. Nambari ya SMS pale ni 0714 19 3774, 0714 19 3774. Mmoja anasema huyo jamaa yuko juu. Anasema ni mimi Okta wa Mrugua pale. Zidi kusema na mimi pale. Anasema kaka J, how are you? Anasema pongezi. Okay, sawa, haina shida, tuko pamoja sana sada pale. 0714193774 pale. Hiyo ndio nambari pale ya SMS. Nipigie simu pale kwa 0798 13 19 24 pale.